MC Petit.
Yes, mama Berita mwasi kitoko, mwasi ya pembe, mwasi vraiment journaliste ya solo.
Eh? Acha. Ai.
Mambo vipi mama?
Umepiga vizuri hapo.
Yeah.
Bwana, hili pira ambalo umeliona leo tunaita pira nini hili?
Ilikuwa na pila la leo inaitwa pila vyovyote vile tuvuke.
Vyovyote tuvuke.
Tuvuke na
Semaji anasema jini katoka mganga hoi.
mganga hoi. Ala, yes, ndio jinsi.
Ulikuwa kwenye hali gani vile ambavyo nafasi zilikuwa zinakosekana, ukionekana mnashambuliwa, lakini pia mashambulizi hayaleti madhara kwa wapinzani?
Nilikuwa mwenye pressure kama mtu yoyote ambaye alikuwa na kikubwa ambayo nilikuwa natamani ni kwamba mechi ishe muda yoyote. Nilipoona muongeza 9, kama mimi ambaye nilikuwa nafuatilia match nilikuwa nimechoka. Vipi wachezaji?
Ndio. Inakatisha tamaa.
No, by the way, kitu ambayo imetokea leo sio kama tuna timu mbaya, wachezaji wabaya tena, ila ni match fitness. Leo sisi hatukuwa na bas, yes, wachezaji wamechoka.
Match fitness ya wachezaji wa Simba.
Huenda labda kwa sababu ya ratiba, jinsi umeona tumecheza Thursday, leo tumecheza tena, alafu machi ngumu, machi ambayo kila timu sisi na mpinzani wetu wanaona nao nafasi ya kusonga mbele. Ndio maana unaweza kuona wameweza kuingia na energy. Sijajua ratiba wenzetu ilikuwa vipi, ila si machi ya juzi ile tulicheza vizuri sana na Fountain, machi ya ligi. Kwa leo tukapungua fitness. Ndio maana unaweza ona leo kiukweli fitness ndio imetuangusha. Sababu hata wale wachezaji ambao tunaona wanakuaga na ile fitness muda wote, tanki zimejaa, lakini leo kuna muda uliona kabisa mafuta imekata.
Sawa, pengine
Lakini kikubwa kwa sababu ni timu kubwa, wachezaji wetu tayari sasa wanao exposure ya juu, imewasaidia kuweza ku maintain fitness ndogo tuliokuwa nayo na pressure wa match. Tumemaliza match tukawa tumesonga mbele. Ndio maana unaona Gaborone wameona tumewakosaje, pamoja na kwamba tuliwazidi nguvu, imekuwaje ukubwa?
Imekuwaje? Sawa sawa. Pengine kuondoka kwa kocha Fadlu Davids imechangia hiki ambacho tumekiona leo.
Ni fitness. Fadlu ameondoka na coach fitness, manake sasa leo amuna ni kama mama nyumbani akiwa yupo ndo alikuwa anatupikia chakula. Maana
Kwa mipango kidogo imevurugika.
fit sisi leo sio plani wala nini, ni fitness ndio imetuangusha.
Fitness.
Kwa mchezaji unaona kabisa kuna kitu anataka kufanya ila
Mambo yanakuwa magumu.
mwili nakataa. Ndio unaweza kuona fit. Kwa niombe viongozi ifanyike jitihada ya haraka sana, apatikane mwalimu wa fitness ili iweze kusaidia wachezaji warudi katika ile utimamu.
Utimamu wa kimwili.
Kwa sababu sisi tuna timu kali sana. Na kitu kingine niwaambie tu washabiki wenzangu ya Simba, labda tunasahau
Hawa wapi? Wakumbushe.
hatua hizi za preliminary, hatua wa first round, sisi sio level yetu.
Sio level ya Simba.
Sio level, tushavuka.
Shavuka huko. Na mapema.
Ni kama Al Ahly first round, hatua ya makundi sio level yake.
Level za Ahali ndo za kwenu.
Ndio maana Ali unakuta first round anacheza mpira mbovu, makundi mpira mbovu, mkute kuanzia robo
Quarter final ndo vitu vyenu hivi.
ndo anaanza sasa pale kuonyesha ile football hapo, mkamati nusu mkamati unakuja kumkamatia final. Ndo Simba katika mchuano hizi preliminary mpira
Finali sio mchongo wenu.
first round, ila Simba uikute kuanzia makundi na kuendelea inakuwa bara, inakuwa moto.
Makundi na kuendelea. Anakuwa kamatiki hapo mnyama. Sawa, MC Petit, umeona maneno ambayo watani zako wanakutana nayo kuhusiana na kocha wao, bwana kocha afanyi vizuri, kocha hamna, kocha hatofika Oktoba, huyu hatotiki. Mmesikia hayo maneno?
Ni kweli.
Wewe unamuonaje huyo kocha?
Kocha acheki kila timu inachekesha.
Kocha?
Kocha acheki kila timu inachekesha.
Timu inachekesha.
Wamepagawa. Wanipagawa tu, hawana imani na mwalimu yao na football.
Lakini kocha mzuri.
Sijui wao ndio wanaona hamna mwalimu.
Huku sasa unamzungumzia mtani. Kidogo mambo yenu yale upinzani unaweka pembeni. Kocha yupo hayupo?
Hamna mwalimu. Wao wanasema hamna mwalimu. Mimi naongea nini? Mama Beta.
We nani upinge?
Mimi nani nipinge? Wao wanasema hamna mwalimu. Kocha acheki timu inachekesha. Mimi ni nani nipinge? Manake wao ndio angekutana na Gaborone. Sasa hivi tunaongea vitu vingine.
Wangekutana hii ambayo mmekutana nayo nyie.
Leo no, kuna ajenda nyingi zingeinuliwa.
Mbona wanasema hata wale waliokutana nao wao walikuwa ni wagumu, wale wa Angola wale.
Wangola mtu amekamata nafasi ya pili mwenye ligi yao, si Gaborone bazaba champion. Tumekutana sina mabingwa Gaborone. Hii timu ya leo mabingwa.
Mabingwa.
Wao wamekutana na timu imekamata nafasi ya pili mbele ya Petro de Luanda.
Makali haina tena.
Sasa wapi? Wapi? Kama jinsi ambao wao wanasema kwamba wao Wao ni bora kuliko si kwa sababu wao mabingwa, basi na wao wamekutana na timu mbovu kwa sababu ni timu ilikamata nafasi ya pili.
Wanasema wengi wape, wengi wanasema hamna kocha. Sasa hiyo minong'ono, hizo kelele, na bado wapo kwenye michuano ya Champions League. Unamwona akifika wapi mtani wako safari hii?
Kocha yule kwanza, kama jinsi wanaongea Oktoba atotiki.
Oktoba atiki.
Hivi ninavyokuambia sasa hivi wanaanza kusearch ticket.
Wewe.
Wanauliza wampatie ndege ya direct au atakuwa na safari zake zingine, wamchukulie tu usafiri ya kufika airport alafu atajua. Sahihi.
Lakini nyie mko sokoni mnatafuta kocha.
Si tunatafuta mwalimu ni kweli.
Sasa muone kama atawafaa yule.
Mama, si tushakuwa na Simba tumechukua kocha kutoka kwao. Te sisi
Lakini si linawezekana, mambo tu ya kifedha hayo.
tumchukue yule kocha.
Kwani hawafai?
Anakuwa kufundisha kitu gani?
Anafundisha Simba
Amuna.
kwamba hizo level nyinyi hapana.
Hiyo ndo siku ambayo hata mimi nitaacha kufuatilia football.
Ikitokea utaacha kufuatilia.
Kitokea mimi na kweli tumchukue yule kocha.
Lakini bado hamna kocha ujue.
Ni kweli hatuna kocha. Mpaka saizi imeshatuma CV 970 za makocha.
970.
Wakiwa makocha za Ulaya ambao wamefundisha ligi za Ulaya.
Ligi za Ulaya.
Sio wazungu, wamefundisha ligi za Ulaya. Tuko nao.
Hebu tuibie mafaili kidogo.
Simba tuna kocha. Simba tuna kocha ambaye anafundisha ligi kuu ya Ulaya, Belgium.
Acha bwana.
Uko naona ligi ambayo ni washirika. Timu inatoa washirika katika nini? UEFA Champions League.
Champions League.
Ina kocha ambaye ametoka Simba, Sven de Broek.
Acha.
Uko naona eh?
Naona.
Ukiangalia CV ya Sven na timu yake ambayo sasa yuko Belgium, ligi kuu ya Belgium, amefundisha matimu gani? Unakuta pap pap pap, unakutana na Simba.
Simba.
Sasa si leo ito kama mchukue kocha ambaye hajui hata kupanga kikosi. Kikosi hajui kupanga, tumchukue si.
Anafanya rotation lakini.
Kikosi hajui kupanga, rotation hajui ya nini?
Unadhani ile X factor ambayo mwalimu Fadlu Davids alisema inakosekana katika eneo la ushambuliaji, umetazama mechi dakika 90, unaona kweli kuna X factor kwenye eneo la ushambuliaji inakosekana?
Morris Abraham ndio jibu. Fadlu tu alishindwa kujua.
Kwa hiyo huyo ndo X factor.
X factor Morris Abraham. Alafu sasa nataka nikwambie kitu. Nafikiri kuna mahusiano kati ya wachezaji ambao wanafanana na majina, kati ya Morris na Modric.
Modric.
Hatimaye Modric amepatikana ndani ya Tanzania Simba. Morris Abraham ana tofauti gani na Modric? Luka kupiga zile pasi za vibao au tapasi.
Sawa sawa.
Ligi ya Tanzania duniani hamna mchezaji alikuwa na uwezo wa kupiga ota pass kama Luka Modric, na Tanzania hamna mchezaji ana uwezo wa kupiga ota pass kama Morris Abraham.
Modric ndio Morris Abraham huyu. Abraham Modric.
Kwa Morris Modric.
Bwana, mimi nikushukuru sana Petit.
Merci mingi mama.
Merci beaucoup.
Merci.